Tuangalie mtu anaitwa kitu kinaitwa ujasiriamali na mjasiriamali. Tunaposema mjasiriamali ni fupi sana. Unajua mjasiriamali ni mfanyabiashara. Sijui mnanielewa? Ni mfanyabiashara. Lakini mimi niwaulize swali. Mimi mnijibu hapa. Hivi tofauti ya mfanyabiashara na mjasiriamali ni ipi? Maana kuna maneno mawili yanatusumbua. Karibu kaya. Kuna mjasiriamali na mfanyabiashara, si ndio? Niambieni tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara ni ipi? Ehe.
Naweza kujaribu lakini
Ah, wewe sema tu. Wewe sema hata kama ni lolote lile. Wewe sema tu.
kwa ufahamu wangu naelewa kwamba mjasiriamali ni mtu ambaye anaweza akabuni kitu chake akakileta sokoni kwa fikra za kwake, na mfanyabiashara ni mtu ambaye anaweza akatoka hapa akaangalia soko kwamba kinahitajika kitu gani sehemu husika, alafu akakifuata kama ni kiwandani akakileta kwa ajili ya kukiuza.
Aha. Mwingine? Mwingine?
Labda nichangie kidogo hapo.
Umesema mjasiriamali anabuni, si ndio? Anabuni. Si ndio? Anabuni kitu, si ndio? Unasema labda au anagundua, si ndio? Hizi zote mbona ameniingiza Kenya? Mbona ziandiki? Na mfanyabiashara umesema
Ni mtu ambaye anaangalia soko na
soko, alafu analeta,
analeta.
si ndio? Lakini huyu anabuni. Huyu anabuni.
Kuna ubunifu wa biashara kwa ndani japo sio kwa nje nje.
Kwa hiyo kwa ufupi ulikuwa unataka kuchangia hapo.
Nilikuwa nataka niongezee kidogo. Mfanyabiashara yeye anahusika zaidi na kuuza na kununua kwa faida, lakini mjasiriamali anauza na kununua, lakini na ubunifu upo kwa kiwango kikubwa zaidi, anapata faida
Ila yeye hapati faida.
Wote wanapata faida.
lakini kinachoongezeka pale yeye ni mbunifu.
Aha. Kwa hiyo kwenye unajua unaweza ukafanya biashara usiwe mbunifu.
Ndio.
Wewe hata nguo za miaka 20 iliyopita unaleta tu. Unafanya biashara. Lakini mjasiriamali anaongeza kitu kinachoitwa ubunifu. Sijui mnanielewa? Ubunifu. Hata kama ni soko analibuni. Kwa mfano, sema hapa, unaiona hii mic? Unaiona hii? Sio kwamba kuitengeneza hapa kichwa kiwe kikubwa, hapa sijui aandike maneno yakae hapa, sijui hapa akate hivi. Sio kwamba alikuwa mpumbavu. Ili ukikuta imewekwa hivi kwenye macho ifanye nini? Ikuvutie. Halafu akafika pa, lakini kuna maiki nyingine ukiichukua ina mfumo na yenyewe mwingine. Kwa hiyo hii yeye akaweka na mistari akachora ikashuka, huyu akuchora, huyu akashusha, lakini huyu akasema a, mimi mawaya sitaki huku. Si ndio? Yeye akasema mimi una uwezo wa kutembea mpaka hata kule. Kwa hiyo huyu na huyu wanashindana. Ili huyu fanye, maanake huyu nunue waya mrefu. Huyu akasema mimi nitakuwekea tu antenna. Kwa hiyo ni anabuni, anakuwa anawaza kwamba sasa nifanye hiki nifanye hiki. Lakini biashara unaweza ukafanya bila kubuni. Kwa hiyo kinachoongezeka pale ni ubunifu au ugunduzi. Lakini wote ni wafanyabiashara. Unajua Wachina ni wafanyabiashara afu ni wajasiriamali. Walipotukuta huku Afrika tunajisugulia mawe, wakatucheki. Kasema akina mama wanateseka sana, hawa vijana wanateseka. Waliporudi nyumbani wametutengenezea mawe. Sasa hivi sidhani kama kuna Mwafrika hapa au Mtanzania anasugulia haya mawe yetu ya hivi. Sasa hivi mawe yao wameleta tu, wewe kuna nani unafanya tu hivi, si ndio? Lakini mawe ni mawe, ni yale yale. Haya, sisi tulikuwa tumezoea ile ya kutegea samaki, ile ndio tunajisugulia yale manini. Yeye akasema mimi nitawapelekea tena, akaleta unavaa kwenye vidole, unajifanya kama nesi au daktari, unavaa kama hata ni mawili, unajisugua tu unafanya hivi. Lakini Yaani anakuwa anakubadilishia kidogo na anaweka utaalamu wake pale. Wewe sidhani sasa hivi kuna mtu anaweza akatafuta hata yale manani. Haya yale yanaota marefu marefu yale. Madodoki yale yanaotaga yanapamba hata kwenye ua wa nyumba hivi. Baadaye yanazaa machungu. Ukilikata lile, unajua kulilainisha mpaka utafute yule ambaye mwenye magagara pale, mwenye magamba pale nyumbani ndo alianzie lile kidogo. Ukilianzia lile unakata, utadhani ulikuwa umeenda kwa mganga wa kienyeji. Unaona? Lakini Mchina akasema hapana, hao watu wanateseka. Kwa hiyo Mchina sasa hivi ametubeba wote. Tuko kwake. Sidhani kama kwa Mchina hakuna kitu ambacho. Kwa hiyo anaendelea kubuni, anaendelea kubuni, anaangalia mazingira ya binadamu, anabuni, anabuni, anabuni. Anakuletea hapo pia soko lake halifi, si ndio? Halifi. Sasa wewe unapoanzisha kitu unafanyaje? Unafanyaje? Kwa hiyo ubunifu ni muhimu sana. Ubunifu ni muhimu sana. Ukiangalia mfano saizi watu wanaweka nembo, sijui anatengeneza karanga, anazifanya nini, anafanya nini, lakini bado ubunifu unahitajika. Inatakiwa yani ikiwezekana hata mtu amekaa anatumia huduma yako ikiwezekana. Sasa utafanyaje? Kwa hiyo ni kubuni. Kwa hiyo mjasiriamali anabuni. Kwa hiyo ubunifu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo huyo ni mjasiriamali. Sifa za mjasiriamali kama unazo utajiona. Anatafuta fursa mpya za biashara. Yaani yeye ni kama kazi yake ni kwenda anatafuta kitu gani kimeingia sokoni, kitu gani sasa hivi kinatamba, ndicho anachokileta. Yaani kitu gani sasa hivi ambacho kiko sokoni. Mnaouza vitenge mnanielewa vizuri akina mama. Kwa mfano ukienda kwenye vitenge, kwa mfano ukienda Kongo ukifika kwa mfano kwenye masoko ya Kongo, wale wenye vitenge anakuambia hivi, anaita unataka kuna jina fulani alafu na zilipendwa. Wanatumia unataka zilipendwa, unataka kuna jina fulani nimelisahau. Kwa hiyo ukisema zilipendwa maana yake ni vitenge ambavyo ni matoleo ya zamani huko. Maana yake kwamba anajua kabisa kwamba zilipendwa, anaweka hapo. Sijui za nini nini, anaweka kama mafungu matatu. Kwa hiyo wewe unaenda na hela yako unachagua sasa kwamba nataka zilipendwa au ni nini. Na zilipendwa sio tu kwa sababu zingine za zamani, zingine yani zile grade ya chini. Kwa hiyo unatafuta fursa za biashara, ni mtu wa kutafuta fursa za biashara. Badala ya mama kurudi kutoka kazini au kwenye shughuli zako mkapiga soga na mwenzako, ni afadhali sana ukajishughulisha na biashara. Mimi nimejaribu kujifunza kidogo. Akina mama wa Kongo na Waganda wanafanya sana biashara, lakini Wanyarwanda, Warundi na Watanzania bado tuko nyuma sana. Ukifika kwenye makongo na kwenye masoko kama Kongo, ni akina mama tu, huyu utamkuta na samaki, huyu utamkuta na nini, huyu ana vitenge, huyu. Unasema hii nchi haina wanaume? Wana maduka makubwa. Karibu. Kwa hiyo ni vizuri sana kubuni. Ila sisi hapa kwenye mdomo pepe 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 tunatumia muda mkubwa sana kuongea na mipango. Nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki, nataka na mwaka ufuatao nataka nifanye hiki, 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 nataka ni hajawahi kutekeleza hata siku moja. Wanafundisha pale redioni na waambia, katika mipango yako yote kitu gani hata kimoja ambacho umewahi kukifanya? Hata kimoja, usifanye hata 100%.
Katika mambo unayowaza, usifanye 100%. Fanya tu 50% ya fikra zako. Unakuwa tajiri mkubwa sana mpaka tunakuogopa. Asilimia tu 50. Acha zile 50 zipotelee hewani. Lakini utamkuta mtu anasema, anakwambia nataka nifanye hiki. Mpaka anazeeka, nataka nifanye hiki. Nataka nifanye hiki. Nataka nifanye hiki. Nataka nifanye hiki. Na ngojeni niwape renki hapa ya miaka. Miaka ya kufanya kazi na kupata shughuli zako ni hii. Kuanzia miaka 18 mpaka 45. Hiyo ni miaka ndiyo ya kujijua mimi nitakuwa ni nani. Kama ni kampuni unataka kuanzisha, mpaka hapa uwe unatembea. Ukipata bonus sana, unaongezewa na Mwenyezi Mungu miaka 5. Kwa hiyo itakuwa ni miaka mingapi? 50. Yaani kama hapo hujafanya kitu unakufa maskini. Labda neema sana, labda ujiwe na George Bush akubebe. Lakini kwa jitihada zako jitahidi sana katika hii miaka. Kama ni kampuni, uwe na kampuni. Kama ni biashara, karibu uwe na biashara. Mkianza kupata jasho, joto, mnaniambia kwamba jamani, kuna ukumbi mwingine tutahamia. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye miaka 18, lakini hii miaka ni ya wajuaji sana. Wengi hawataki kufanya kazi hapa. Na wezi wengi wako hapa. Hapa hata ukimwambia tufanye hivi atakwambia mimi bado, mimi najua. Yaani sasa vijana hapa ndio wanajua kila kitu. Hii miaka. Lakini hii miaka ni ya hatari. Hii miaka ndio inakuletea unastafuje. Hii miaka unaishije uzeeni. Hii miaka. Kwa hiyo kuanzia 18 mpaka 45 hapa ni lazima ujue wewe utakufaje hapa. Na mnasemaga Mwenyezi Mungu atakavyotaka, hamna. Ni wewe utakavyotaka. Uzuri wa nchi yetu, unaweza ukazaliwa maskini ukatajirika. Kuna nchi zingine ukizaliwa maskini mpaka unakufa. Nchi yetu bado ina nafasi, unaweza kuzaliwa maskini baadaye ukafa tajiri. Kwa hiyo kuzaliwa maskini sio shida. Shida unakufaje? Sasa kuna watu wamekalia tu, baba hakunisomesha, mama hakunisomesha, mjomba alinitelekeza, shangazi aliniacha. Unajua mimi ni mtoto yatima. Sasa hayo ndio sasa utalalamika mpaka lini? Sawa, tayari wewe ni yatima, tayari mjomba amekwisha kutelekeza na tayari na baba na nini wamesha kufukuza. Sasa unafanya nini? Tafuta solution, sio kutafuta nani amekutendea. Sijui kama tunaelewana.
Ndiyo.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Sasa wewe hata ukilalamika hawakunisomesha, tayari hukusomeshwa ndio. Sasa ndio unafanyaje sasa? Anajua mimi ningesoma nani baba alipofariki tu. Ndio maisha sawa, lakini una miguu miwili, una mikono miwili, una kila kitu. Sasa baada ya hapo, na Watanzania ni wazuri sana wa kulalamika kwa ajili ya vitu ambavyo umetendewa. Lakini sasa sawa, umeshatendewa, unasongaje? Umeshatendewa tayari na imeshatokea. Kama kudumbukia kwenye shimo, umeshafanya nini? Umeshadumbukia. Sasa tafuta kujiokoa kutoka kwenye nini? Anza kupiga kelele. Jamani, nimo kwenye shimo, kamba. Sasa utakuwa unasema tu nimo shimoni. Yaani kwa kweli wamenitupa. Sasa kwa hiyo 18 mpaka 45 hakikisha kama una, yani hakikisha hapo umepigana kufa na kupona. Hata kama unapanga kusoma mpaka masters, sijui mpaka hapa umeshamaliza. Sasa Mungu akikuona anajitia, anakuongezea mitano. Na hii ni yapatapotea. Sasa hii, lakini hii miaka ndiyo ya rafu duniani. Tunapiga sana rafu hapa. Hapa ndio mitoko sana. Hapa ndio matumizi ya fedha sana hapa. Hapa ndipo matumizi hayajulikani. Mtu anashika 300,000 leo, kesho hana 300,000, ana shilingi 50 mfukoni. Hapa wanywa pombe ndio wanakunywa sana hapa. Wakati yani Mungu vyote ameviweka hapa. Vyote hapa.
Starehe ameweka hapa, maisha ameweka hapa, kila kitu amekiweka hapa. Sasa vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Sasa hapo ni wakati wa kuchagua. Lakini hapa matendo ya hapa yatakuja kukupa utakapoanza 46 mpaka 60. Matendo ya hapa yatakuja kutokea hapa. Anyway, tuiongeze hiyo 50, tuanze hapa, si ndio? Tukuongezee hiyo 50, tukupe bonus. Tuanzie hapa. Hii miaka 10 huwa ni ya majuto. Na ndio maana hapa walio hapa kwanza kuanzia tu 46. Tukaona ningekuwa kijana mdogo ningeanza biashara. Unajua mimi bwana nitakaga kuwa kabisa askari. Yaani hasa hapo ninge zinakuwa nyingi sana. Unajua yaani mimi ningerudi ujana ningesoma. Yaani huwa ni hapa. Yaani ninge zinakuwa nyingi. Ningefanya biashara. Unajua mimi nitakaga kabisa kuwa fulani. Unajua ninge zinakuwa nyingi sana pale. Kwa sababu gani? Ulipiga rafu sana hapa.